J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, barabara kabisa. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview. Leo tuko na Nasoro Yanga, tuko naye hapa kwenda kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Kama ambavyo unafahamu, Young Africans hivi sasa wapo kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wao wanatamba, baridi ni kali kweli kweli. Tutakwenda kuweza kufahamu mengi zaidi ya kupitia yeye. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sababu Machine Bro Computer na unguruma kwenye kipaza sauti, kipaza cha ushindi cha J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Rubango Training College, Brand Hotel, J&R Mtita Unisex Saloon, Monde Studios pamoja na Sullivan Provost Schools. Kama ambavyo nikujuza awali, niko na brother from another mother Nasoro Yanga. Nasoro, ni aje?
Mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele mpaka kukutana tena leo hii.
Sasa naona mtaani kumechafuka, mipango ya harusi inaendaje? Mipango ya harusi
Tunachofurahi sisi tunaenda kuwaoa Simba. Ndio sisi watu wa Yanga tunachofurahi, tunaenda kuwaoa Simba.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Wakitaka tumewaoa, hawataki tunawaoa.
una maana gani Nasoro kusema hivyo?
Wao wenyewe si wanasema Hamisa Mobeto ni Simba. Sawa. Kwa hiyo Aziz Ki shemeji yao. Kama watu wa Simba wanamuita Aziz Ki shemeji yao, sisi watu wa Yanga tunasema watu wa Simba wake zetu.
Bana bana.
Wake zetu tunafurahi sana na uzuri Aziz Ki kenda kutoa kelele kelele za Hamisa Azizi, Hamisa Azizi, anaenda kufunga ndoa kusudi wafunge Ramadhani mzuri.
Sawa sawa. Nasoro Yanga, tumeona Young Africans ilikuwa ni sikukuu ya wapendanao na ameweza kusambaza upendo. Kwa upande wa timu ya KMC wamekula chuma 6-1. Hii ikoje hii?
Hii ni mzuri sana kwa sababu jana ilikuwa siku ya wapendanao duniani. Kama siku ya wapendanao duniani, na wachezaji wa Yanga wakaamua watoe upendo kwa wanachama wao na mashabiki wa Yanga Afrika. Ndio kitu kilichofanyika jana siku ya wapendanao duniani, na mashabiki wa Yanga wakapata upendo kutoka kwa wachezaji wa Yanga Afrika. Hiyo ndio maana timu ya wananchi. Hiyo ndio maana timu ya wananchi
Inasambaza upendo tu.
inasambaza upendo. Na sisi watu wa Yanga tunachofurahi zaidi yale maneno ya kumbeza Dube. Yale maneno ya kumbeza Dube sasa yatakuwa yamekwisha ndani ya nchi hii. Kwa sababu mpaka sasa hivi inaonesha striker bora, striker bora, striker alotimia ni Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme. Kwa sababu unazungumza hivyo striker bora ni Dube, kwa sababu sio maneno ya kumsifia mtu, sio utashi wa kumuona mtu, sio uzuri wa kumuona mtu, au sio kwa mtu kukutabasamu, bali kimpira. Kimpira ni namba zinamfanyisha Dube ndo hawe striker. Sasa hivi anaotisha ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara ni namba. Ukisema hizo namba, Dube ana goli 8, ana assist 7. Kwa hiyo kashiriki katika magoli 15. Kwa hiyo hakuna mchezaji yoyote aliyofanya mpaka sasa hivi zidi yake yeye.
Sasa na kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanambeza sana Dube.
Ndio maana nikasemaje, kuna watu walikuwa wanambeza Dube. Ila Dube kaenda kukionyesha kitu mpaka sasa hivi watu wale walikuwa wanambeza wanashindwa kuongea. Dube peke yake ndo ameshiriki kwenye goli 15. Sawa, na mpaka sasa hivi Yanga wamecheza mechi 19, maana yake kashiriki kwenye mechi 15 kushinda.
Lakini mbona kuna nafasi nyingi ambazo za wazi anazikosa Dube?
Ukisema nafasi za wazi kukosa Dube sio shida. Hao wanaopata wamemwacha goli ngapi Dube? Dube si anakosa sana. Hao wanaopata wamemwacha goli ngapi Dube? Watashindwa kukugea jibu. Si ushaelewa? Hapo watashindwa kukugea jibu. Usimfananishe Dube na wachezaji wadogo wadogo. Utakuwa una unajisi mpira. Ukimfananisha Dube na mabaunsa Utakuwa una najisi mpira.
Yupi sasa bouncer?
Wapo mabouncer. Ukimzungumza Mpumelelo Dube, hizo goli zake 8 hana goli la penati. Ukimfananisha Dube au ukimuongelea Dube, hizo goli 8 hana goli la penati. Hana goli la utata, sio kusikia lile kafunga labda offside, hakuna. Huyo ndo anaitwa Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme.
Unawaambiaje wale ambao walikuwa wanambeza Prince Dube?
Sio Dube tu, kila siku nazungumza wachambuzi wa Tanzania na wapenda mpira wa Tanzania wanapenda kumaliza maneno kabla bado. Hapa walimshusha Dube, hana kiwango, walimaliza maneno kwa Aziz Ki kaisha kiwango. Sasa mwangalie Aziz Ki. Huyu Aziz Ki wanamwambia kashuka kiwango, kamalizwa mpira na Hamisa Mobeto. Aziz Ki ana goli 5 ana assist 7. Sasa mtu ana goli 5 ana assist 7, unamwambiaje kashuka kiwango? Sasa kama sio unauvunjia mpira heshima.
Mchango wa mabao 12.
Mchango wa magoli 12 kafanya Aziz Ki. Alafu mtu anatoka tu ani kashiba vitumbua na chai isiokuwa na rangi, anakuja kukuambia Aziz Ki kashuka kiwango.
Nasoro Yanga, Young Africans tunaona mnashikilia rekodi ya kuwa na wachezaji ambao wenye hat-trick. Ni wachezaji wawili pekee kwenye ligi kuu ya NBC, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Stephane Aziz Ki. Ipi siri ya mafanikio?
Asili ya mafanikio, muda mrefu nilikuwa naongea quality ya wachezaji. Yanga ina quality ya wachezaji ya peke yake ndani ya ligi hii. Huwezi ukafananisha quality ya wachezaji wa Yanga na timu zingine. Watu wako wananiona mimi kama naongea kwa ajili ya mapenzi, kwa kupenda Yanga Afrika. Kumbe mimi naongea kwa namba. Sasa hivi utakuja kuona ile ninachoongea mimi, watu wanachokipinga. Nenda kamuulize mtu, ligi hii tokea ianze, hat-trick ziko wapi? Atakwambia zipo Yanga Afrika. Kwa nini wanapata hat-trick? Wao ni quality. Inaenda kuamua quality ya kupata hat-trick. Na mimi ninavyozungumza, Yanga ina quality, huwezi kufananisha na wachezaji na timu nyingine yoyote, kwa sababu Mr. Blaza nakuhesabia. Mtu wa kwanza Yanga Afrika anaongoza kwa magoli anaitwa Mzize. Sasa hivi kafungana magoli na Lewandowski Hispania. Si ushaelewa? Mtu wa kwanza Mzize ana goli 9. Mtu wa pili unampata Dube Mpumelelo, mtoto wa mfalme. Sawa, ana goli 8. Unakuja unampata Max Nzengeli ana goli 7. Ukitoka kwa Max Nzengeli unakuja unampata Pacome Zouzoua. Sawa, ana goli 6. Ukitoka kwa Pacome Zouzoua unaenda kumpata Stephane Aziz Ki. Sawa, ana goli 5. Hii ndio maana ya quality tunavyoiongea. Hii ndio tunaongea quality ya wachezaji wa Yanga. Hapo bado kuna pembeni mtu hachezi mechi nyingi, anacheza kwa kustukiziwa. Musonda ana goli 3. Ndio ukitaka kujua quality ya Yanga Afrika. Hapo hatumzungumzie mtu anacheza mechi za kuhesabu. Clatous Chota Chama ana goli 2. Hii ndio tunaongea quality ya timu.
Kwa hiyo Yanga inatakiwa iheshimike Yanga.
Lazima uweze ukahitaji. Ndio maana nikakwambiaje, kuna baadhi ya timu ikipata sare na Yanga inashangilia, na lazima ushangilie ukipata sare na Yanga. Kama kuna wengine wanapigwa 5, wanapigwa 6, wewe unaopata sare kwa nini usishangilie? Ndio inaonyesha quality. Ujue quality haizungumziwi mdomoni. Quality wachezaji wanaenda kuionyesha kwenye pichi. Naweza kukuambia Yanga sasa hivi unaenda kupata Yanga ndio timu yenye magoli mengi peke yake. Sawa, timu yenye magoli mengi peke yake, na ndio timu iliyowahi kushinda mechi ndani ya dakika 90 goli nyingi. Hauwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya ligi hii. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia Yanga ina quality, huwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Kuna baadhi ya wachambuzi wanaifananisha na Simba kwamba Simba ameipa nafasi kubwa sana ya kwenda kutoa ubingwa kuliko Young Africans kwa sababu Young Africans mmebadilisha sana mabenchi ya ufundi.
Ukiwa na quality ya wachezaji, hii nataka niwaweke wazi wachambuzi, sababu kuna wanachambuzi wengine wanachambua lakini mpira hawajui. Kocha kuondoka, kocha kufukuzwa, hii ni kocha anaajiliwa kusudi afukuzwe duniani. Kwanza inabidi wajue kocha anaajiliwa kusudi hafukuzwe duniani. Na pili, ukishakuwa na quality ya wachezaji unaweza ukafukuza kocha muda wote, na muda wote kocha akaja na wachezaji wakaelewana. Angalia mfano mdogo, kocha wa Yanga Afrika. Wewe unafikiri kakaa na timu lini? Kakaa na timu siku mbili.
Kwa sababu siku ya kwanza anakuja anakabidhiwa timu anaenda kucheza mechi na JKT Tanzania. Sawa? Anakaa siku ya tatu anaenda kucheza mechi na KMC. Kwa hiyo nataka kusema kawagea maelekezo wachezaji siku nyingi. Ni quality ya wachezaji kupokea maelekezo ya mwalimu ya haraka. Kwa hiyo Yanga sisi tunaenda kuweka rekodi ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Haijawahi kutokea rekodi tunaenda kuiweka. Ndio timu pekee iliyofundishwa na makocha watatu na wanaoenda kuchukua kombe. Hii ndio tunataka kwenda kuweka rekodi. Kuna rekodi tunataka kuenda kuziweka ambazo kuzivunja ni ngumu. Mpaka ligi kisha inaweza ikawa Yanga kuna tiki 4 au 5 zinakuja. Hii haina shida. Kuna siku moja nilikuja kuongea hapa hapa na Mtita, nakumbuka na Mtita hii media nilizungumza kuna timu zitakuja kupigwa nyingi kwa seli wanaocheza. Babu Ali akaniambia sioni, nikamwambia kuna timu jinsi zinavyocheza zinakuja kupigwa nyingi, na nakuja kukuambia tena, na sasa hivi mnaona timu zinapigwa nyingi, ila kuna mkubwa mmoja hapo, kuna mkubwa mmoja hapo anaenda kukutana na tsunami.
Kuna mkubwa
Mmoja hapo hawa Dar es Salaam, mmoja hapo anaenda kupigwa tsunami.
pale nane nini hiyo Nasoro?
Hii utakuja kuniambia na utakuja kusema maneno yangu nikisemaga si yanatokea. Nakuja kukuambia tena kuna mkubwa anaenda kupigwa tsunami.
Unamwandalia dozi nene.
Wewe ukisema Simba, si Simba wake zetu. Simba sisi wake zetu, tunaamua muda gani uende ukalale na mkeo.
Lakini wao wanasema msimu huu wamepania, hawako kinyonge kukubali kwamba kufungwa mara 5 mfululizo na Young Africans.
Ukisema msimu huu amepania, mimi siwezi kukuelewa, kwani misimu yote hawapanii? Sisi tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba. Tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba. Password ya Simba tunayo sisi. Blaza, tuliwapiga goli 5, wakasema kuna maduka. Sawa? Tukaja tukawapiga goli 2, wakasema kuna maduka, wakavunja timu mzima. Wakaja wakachukua chuma moja kwenye ngao ya jamii, wakashangilia. Wakasema bado kuongeza striker. Haukumbuki? Walishangilia Yanga hiyo wametufunga goli moja. Wakaenda kumsajili Ateba. Wamekuja kwenye ligi wamejiweka wenyewe. Kwa sababu wenyewe wana mchezo mmoja. Maana watu wa Simba akili zao wanazijua wenyewe. Wanakuambia sisi kama Yanga katufunga kwenye ligi, kafunga nani? Si ushaelewa? Maana kama wamejifunga wenyewe pointi wanazo wao. Kwa hiyo akili zao hazipo sawa. Na Simba bila kujiweka mwenyewe hasikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe. Kwa sababu si hata tukicheza nao hatuna haraka. Tunajua Simba ukimpushi sana kusudi atulize mashambulizi anajiweka mwenyewe. Akishajiweka mwenyewe Simba anajisikia raha kabisa. Kwa hiyo si hatuna shaka nayo.
Sasa hivi sasa mtani anasema Diarra anafungika, ni wewe tu kulenga lango nje ya 18 kamba. Hii ikoje Diarra, mbona kuna mabao ambao anayaruhusu, ni kama kuna udhembe kwenye mchezo wake.
Hii ukizungumza kwa Diarra anafungika, nitazungumza kwa upana ule mrefu. Diarra anafungika kwa sababu marefa wanachezesha sahihi. Si ushanielewa mpaka hapo? Na kaziangalia hizo mechi nataka niziongee mimi. Diarra anafungika kwa sababu refa anachezesha sahihi. Kipa wa wenzetu afungiki kwa sababu refa achezeshi sahihi. Mechi za Simba nyingi watoto wakienda kushambulia wanaambiwa offside. Kwa hiyo kipa atashambuliwaje?
Lakini Yanga nyewe mbona nje ya 18 watu wanaweka chuma?
Na kurudia tena, Yanga timu zinazocheza na Yanga zinashambulia na hazipigiwi offside. Unachezwa mpira. Mechi za Simba, mechi za Simba. Sawa? Offside, watoto wakienda offside. Kwa hiyo kipa hawezi kupata kashikashi zidi wa kujiweka wenyewe. Hakuna mchezaji anaongoza kucheza rafu ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa hivi kama Kagoma, lakini hana kadi ya njano hata moja. Hii inakupa homework, kaangalie. Mechi moja anaweza kucheza rafu 17. Kaangalie.
Wao watani zenu wanabebwa.
Hii inakupa homework.
Nitajie mechi ya Simba gani kachezesha refa mwenye peji ya kafu? Nakupa hela sasa hivi ya chai. Ila watu hawaongei, wanaogopa, wamenyamaza kimya. Mechi za Yanga lazima utawakuta kina Ndairagije wanachezesha wenye peji za kafu. Nitajie mechi ya Simba gani kachezesha Ndairagije tokea msimu huu uanze, ndio utapata jibu. Ila mbebe unavyombeba tarehe 8, tarehe 8 Kidile mwali chaja, mwali kaja,
Ina maana gani hiyo Nasoro?
lazima iwe mvua iwe jua, lazima. Wenyewe wanajijua, wenyewe wanajua kitu gani wanaenda kukutana nacho. Tuliwafunga mechi yao wao, wenyeji walikuwa wao. Mechi hii wenyeji sisi, uwanja tunamiliki sisi, waje washinde.
Kama mmemnyanyasa baba mwenye nyumba itakuwaje usiku?
Sisi hatuna huruma. Kama tumemfunga mwenye nyumba nyumbani kwake, utabaki we mpangaji? Kama kafa mwenye nyumba nyumbani kwake, unabaki vipi we mpangaji? Hii ni baraa. Uzuri wake sisi tunajua wanatuogopa. Uzuri sisi tunajua wanatuogopa, na sisi hatuna haraka nao. Yaani sawa sawa sisi Simba, yaani ni mwembe upo uwani. Kwa hiyo mwembe ukiwa upo uwani au uamke asubuhi kwenda kuokota embe, muda wote unaenda kuangusha embe zako na kula. Ndio sawa sawa sisi na Simba. Sisi hatuna shida nao, na wala hatuna haraka nao. Na sisi hatutaki mtu yoyote amzuie Simba kwa wakati huu mpaka tukutane nao sisi wenyewe tarehe 8.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.